Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na michuano mipya ya African Football League, ambapo michuano hii tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa michuano ambayo inasubiriwa kwa hamu na wadau wengi wa soka barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa sababu ni michezo ambayo kwa upande mwingine inakwenda kuchezeka kwa mara ya kwanza katika bara hili la Afrika. Sasa habari kufikie ni kwamba hatimaye shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kupitia makao yake makuu yaliyopo Cairo jijini Misri siku ya leo wameweza kuchezesha draw kwa ajili ya mechi za michuano hii mikubwa ya African Football League, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kutuwakilisha katika michuano hii katika ukanda wa Afrika Mashariki, na tunashuhudia michuano hii moja kwa moja itakwenda kutimua vumbi mwezi Oktoba, ambapo Simba watakwenda kuzindua mashindano haya rasmi katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 20. Sasa fahamu ratiba ya African Football League ni kama ifuatavyo. Ifahamike timu zilikuwepo timu 8, yani tukiongelea Mamelodi, Atletico Petro de Luanda kutokea Angola, TP Mazembe kutokea Congo, Esperance kutokea Tunisia, Enyimba kutokea Nigeria, Wydad Athletic Club kutokea Morocco, Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania na Al Ahly Soccer Club kutokea katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tumeshuhudia shirikisho hili limeweza kuchezesha draw ambayo kwa upande mwingine tayari kila timu imeshafahamu itakwenda kukutana na nani. Tukienda kuanzia mechi ya nne, basi mechi ya nne itakwenda kuikutanisha miamba ya soka ya Atletico Petro de Luanda kutokea Angola, ambapo Atletico Petro de Luanda kutokea Angola watakuwa nyumbani kwao wakicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Lakini mchezo wa tatu ama mechi ya tatu itaikutanisha klabu ya soka ya Enyimba kutokea Nigeria, ambapo Enyimba watakuwa wakicheza na Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco. Na mechi ya pili itaikutanisha TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo wakicheza na Esperance kutokea Tunisia. Na mechi ya kwanza ambayo itakuwa ni mechi ya ufunguzi itakayochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi itakuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly Soccer Club kutokea katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaona Simba wanakwenda kukutana na Al Ahly, ambapo tunashuhudia Simba wanakwenda kukutana na timu namba 1 Afrika, huku ikiwa ndiyo timu ambayo ina taji lile la Champions Cup League, yani ndio mabingwa wa Afrika kwa sasa. Kwa hiyo Simba watakuwa na kibarua kizito kuelekea katika mechi hii ya kwanza ambayo itachezwa tarehe 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tunashuhudia ratiba ndiyo kama hivyo ilivyo. Simba wao wataanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wakimaliza mechi hiyo basi ya tarehe 20, moja kwa moja watasafiri kuelekea katika nchi ya Misri, ambapo Simba tarehe 24 Oktoba watakuwa wakicheza mchezo wa marejeano dhidi ya Al Ahly, na wakifanikiwa kushinda basi moja kwa moja watatinga nusu fainali. Nusu fainali ya michuano hii, mechi ya kwanza inatarajiwa kuchezwa tarehe 24 Oktoba, na mara baada hapo mchezo wa marejeano utakuwa ni tarehe 1 Novemba, na mara baada hapo fainali kama Simba wakifanikiwa kuingia, basi fainali ya kwanza itachezwa tarehe 5, huku fainali ya pili ikichezwa tarehe 9 Novemba mwezi huo wa 11. Kwa hiyo tunaona Simba ndiye mwakilishi pekee ambaye atakwenda kuanzia hatua hii ya robo fainali michuano mikubwa ya African Super League, Simba Sports Club akianzia katika dimba la Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Soccer Club kutokea katika nchi ya Misri. Nenda eneo la comment kwa upande wako kuelekea katika mchezo wa Al Ahly na Simba Sports Club. Je, ni klabu gani itaibuka na ushindi? Kama unaamini Simba itaibuka na ushindi, bonyeza like katika video hii, alafu tuambie Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi. Asante kwa kuwa nasi, wajanja wote wana subscribe channel yetu. Bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu nne, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.